Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mambo vipi mtazamaji, kupitia channel yako pendwa ambapo sisi kazi yetu ni kukujuza katika kila ambacho haukijui. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kukujuza ili uweze kuelewa nini kinachoendelea katika ulimwengu huu wa mziki, na sisi tunafanya mambo yote ya burudani tu, hamna kingine ambacho kinakuwa kinafanyika. Sasa leo nataka tukujuze nini shida kuhusu hapo WCB. Inawezekana au kuna uwezekano mkubwa, kuna issue ambayo inaendelea hapo ni kubwa sana, lakini tulioko nje hatuwezi kuijua. Kwanza wasanii kujitoa katika lebo yao, lakini pia na msanii akitoka hapo kumpa adhabu ya kutosha. Na mpaka sasa hivi usikae mbali, nitakujuza adhabu ambayo anaipata Harmonize kwa sababu ni adhabu kubwa sana ambayo anaipitia mtazamaji. Sasa siko peke yangu kwa leo, niko na mwenzangu hapa, nafikiri atakwenda kujitambulisha na nini ambacho tutakwenda kuzungumzia. Kaa hapo hapo mtazamaji. Basi tunaanza labda kwa kusema kwamba nikusikie unaitwa nani mzee?
Bwana, mi kwa jina naitwa Dimtei hapa.
Dimtei, nafikiri wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa mziki hapo Tanzania, na
Sana sana sana, ni mfuatiliaji mmoja mzuri tu wa mziki hapa Tanzania.
basi na uhakika hiki kitu kuhusiana na hii lebo, lebo ambazo zinaongoza hapo nchini ni na uhakika unazijua ni kubwa ambazo zinafanya vizuri sana, na uhakika WCB itakuwa unaipata vizuri sana, si kwamba labda unaisikia, ila na uhakika utakuwa unaielewa na mziki yao ni jinsi wanavyofanya. Bila shaka nafikiri unaweza ukawa unaelewa ndugu yangu.
Ya, naelewa pia wanafanya kazi kubwa mno pia kuitangaza nchi yetu, unajua. Ndio lebo ambayo inavuka boda, inaenda nchi nyingi kwenda kufanya matamasha.
Yeah.
Tunaona inapotokea kwamba wanahitajika wasanii kutoka Tanzania, wote wanatoka pale WCB. Ila kwa sasa hivi kidogo tumejitahidi, tunaona kina Vanessa kidogo wanaenda, wakina Jux kidogo pia wanajitahidi tunajitahidi, wakina Nandy pia wanaenda wanafanya.
Wanaenda kufanya show hizo. Yeah, ni kweli.
Ya, tumejitahidi sana.
Ila wengi wanatokea pale WCB, si ndio?
Ya.
Hata kwenye hizi nominees wengi wao pia wanatokea pale katika lebo ya WCB. Ukiachana na pia hawa kina Vanessa, kina Nandy, Ned Music na yenyewe sure.
Wakina Nedi Music ya wote. Ya.
Sasa mimi kikubwa ambacho nataka tuzungumze hapa bwana Dimtei, issue kubwa ni kuhusiana hii lebo ya WCB.
Naam.
Mimi na wasiwasi na hii lebo kwamba yawezekana huko chini hakuko vizuri, huko ndani tuseme hakuko sawa, kwa sababu haiwezekani msanii kama yuko sawa alafu anaingia kwenye hiyo lebo anafanya kazi alafu baadaye anaanza kujitoa. Sasa mimi sijui kwamba ni lebo ndio ina shida au ni mtu mwenyewe kwamba anakuwa hawezi kupitia mkataba kabla ya chochote alafu ikawa hivyo. Wewe unazungumziaje hili swala la wasanii kujitoa katika hiyo lebo?
So swala la wasanii kujitoa katika lebo, sio wasanii tu. Wameanza kutoka watu wa wale wafanyakazi wa kawaida. Yaani achana na wasanii, kuna wale wafanyakazi wakina Kifesi, ya, wale wamejitoa.
Watu. Okay. Ya, kweli kabisa, yeah.
Unamuona? Wapo wasanii, wapo wafanyakazi ambao hawafahamiki katika jamii, wa mule mule ndani.
Ila na wenyewe wanajitoa.
Wenyewe wamejitoa, sawa. Ila kwa kawaida mtu ukichukulia WCB, unaona unaiheshimu, unaona hii sehemu bwana anafanya kazi WCB yule.
Okay. Unaiheshimu sana kwamba hii kitu kikubwa sana. Na kuna watu wanakimbilia wanatamani nikafanye kazi pale.
Kuna watu wanatamani lakini watu wanatoka. Kwa hiyo ina maana pale pana shida, ila kutokana kwamba ni hawa wasanii wanafahamika, wanapokuwa wanatoka kila mtu anajua kwamba yule katoka bwana. Lakini pale kutoka sio wasanii tu, watu wengi wengi wanachomoka.
Okay, wanachomoka pale. Ya, ni kweli. Ukiangalia hata yule nani meneja pia wa Harmonize ambaye alikuwepo mwanzoni, yule aliyekuwepo naye,
Kipua mapua sijui ya, kwa sababu ndio
na mwenyewe alichomoka. Pia hata unani Almasi Mzambele nice alikuwaga nani meneja wa social media, na mwenyewe alichomoka, japo
ya alichomoka. Wapo wengi, yani hao ni watu ambao wanafahamika. Lakini ukiacha kuna wale watu wafanyakazi tu wa kawaida, yani wale sio sio walinzi, sio wafagiaji, sio nini, wale wengi sana pale wameshaacha kazi.
ambao hatuwafahamu kiwe. Wewe unazungumziaje hilo swala? Ni kwa nini labda inaweza kawa ni nini issue kubwa labda?
Pana mimi na moja kwa moja naona pale pana matatizo, na tatizo lilioko pale nafikiri litaigawa sana ile WCB, na tunakoelekea sio pazuri kiukweli. Tunapoelekea patakuwa sio pazuri.
Ya unachokizungumza mimi mwenyewe naweza nika nani hivyo. Kwanza kwa sababu naweza nikazungumzia icon ya wasanii. Mimi nimebase sana na wasanii kwa sababu mwanzoni kabisa alikuwa ni Harmonize, nani huyu msanii Rich Mavoko. Rich Mavoko ameanza mziki wake hata kitambo, kwa hiyo alivyoenda pale ikaaminika kwamba labda ndio atakuwa Juu zaidi, lakini cha ajabu Rich Mavoko ndiye alikuwa wa kwanza kujichomoa.
Wa kwanza kutoka. Unajua wakati anatoka Rich Mavoko mtaani kila mtu alimuona yule mjinga.
Mjinga na vitu kama hivyo.
Yaani anatoka WCB anaacha mahela. Watu wanafanya kazi, watu wanafanya kazi na kina Pato Ranking wa kina nani, wewe unaondoka.
Umeona? Ndio.
Saizi mwangalie Mavoko anafanya mziki gani, lakini watu hawajui.
Hawajui kinachoendelea mle ndani.
Hawajui kitu gani kinachoendelea. Naomba nimnukuu Mavoko mwenyewe. Mavoko mwenyewe aliongea akasema hivi: mimi huwa mara nyingi, sawa, naangalia kauli inayotoka mdomoni.
Ndio.
Mimi nadili na kauli inayotoka mdomoni.
Ya mtu mdomoni.
Mavoko aliambiwa kwamba bwana Mavoko, wewe kwa mwaka utakuwa unatoa video 3, sawa? Kwa mwaka video 3 ni nyingi.
Ni nyingi kwa msanii, ni kweli.
Sawa? Kama video moja ina gharimu milioni 18, milioni 15 kwa mwaka, ni nyingi hiyo.
Ni nyingi sana hiyo, ni kweli.
Sawa? Kwa hiyo ina maana yeye peke yake anatumia takribani milioni 40.
40 na kitu huko na kuendelea.
Sawa? Kwa ajili ya video. Si ndio? Yeye kaambiwa, yeye kanukuu, na mnukuu yeye kwamba kwa mdomo, kaambiwa, sawa.
Ndio. Hayo maneno bila maandishi, bila maandishi.
Inapokuja kwenye sala la mkataba, anakuja anakuta ana video 2.
Vitu vingine tofauti.
Umeona? Kwenye hizo video 2 ni za kwake yeye.
Za kwake.
Hiyo ya tatu inabidi afanye featuring. Aidha atafanya na Mbosso, atafanya na nani, atafanya na nani.
Na Mbosso na nani?
Kwa za kwake yeye ni 2, ila mwanzo aliambiwa ni 3.
Mbili. Ni tatu.
Kwa unapokuja kwenye mkataba ile ya tatu unakuja kukuta sio ya kwako.
Okay, basi inawezekana.
Na ndio maana ukitaka hata kuangalia, ukitaka kurudi katika video ambazo ameitoa Rich Mavoko, ukiangalia akatoa ambao alianza yeye kutoa, alitoa matapishi, si matapishi sio kinyaa.
Katoa ya kwa ile nini? Mapema, sio kinyasi inaitwaje yule? Nenda sijui nini nini yule.
Umeona? Iliyofuata akatoa Kokoro, alifanya na nani?
Na Diamond.
Umeona? Iliyofuata akaja akatoa Show Me na Harmonize, ni 3.
Na Harmonize. Ni tatu tayari, lakini
Ambao ya kwake alimshirikisha Diamond, nyingine akaimba mwenye ya tatu akashirikishwa na Harmonize.
ana Harmonize.
Ndio mkataba ulivyo. Ila mdomoni bwana njoo wewe utatoa 3, tatizo hilo.
Tutatoa tatu. Okay.
Umeona? Hilo tatizo.
Ndio.
Sasa ukija kwenye upande labda wa mfano Harmonize.
Harmonize, yeah.
Sawa. Harmonize pale ni nyumbani.
Yeah, kweli. Pale yani yeye ndo alipozaliwa, amekulia pale.
Pale ni nyumbani.
Na kama anavyosema yeye kwamba ni baba yangu, Diamond kimziki ni baba yangu, ni kama baba yangu. Kwa hiyo unaposema ni kweli ni nyumbani, pale ni nyumbani.
Ni kweli, pale ni home. Lakini sasa, sawa, shida inakuja kwamba sasa hivi anataka kujitoa. Je,
Na kuna minong'ono mingi kwamba labda akitoka yeye pale anaenda kufa kimziki, anaenda kupotea, anafanyaje? Sijui labda unaliwekaje ili kwa Harmonize yeye kwamba labda ndo anapotea, anaenda kujichimbia makaburi ya mziki, sijui vitu. Maneno mengi sana anazungumza kuhusu Harmonize. Wewe unachukuliaje hili swala?
swala kiukweli, swala la kupotea kwa Harmonize kimziki, hilo swala ni la uongo na ni swala ambalo haliwezi kutokea maishani. Yaani kwamba eti
Labda yeye mwenyewe aamue tu yeye. Aseme sasa sitaki
yeye sasa aamue bwana, mziki wenyewe tayari hapa nilipofika mimi inatosha bwana, au asiwe na moyo uvumilivu.
kwamba sifanye mziki basi. Nisitoe ngoma zingine.
Sawa, lakini
Ya, mimi binafsi na mwenyewe nakubali kabisa kwamba Harmonize pale alipofikia ile level, Harmonize kwanza kashapenya bongo.
sana
Yeye ukizungumzia wasanii wanaofanya vizuri Afrika kutokea Tanzania, basi huwezi kumwacha Harmonize kwa sababu kafanya collab na wasanii wengi sana wa Afrika. Nikizungumzia Afrika, kuna wasanii wengi sana kutokea Nigeria, South Africa, mpaka nchi za jirani, Sudani kafanya nao, huko wapi nchi Zimbabwe kafanya, huko Uganda kafanya nao wengi.
wengi wengi mpaka Sudani yote anafanya, Zimbabwe huko
Kwa hiyo amepenya sehemu kiasi kwamba labda yeye amue kwamba sifanyi mziki. Na mbaya zaidi naweza nikasema huyo baba yake sasa, huyo baba yake ambaye anasema nimefundishwa mziki au Diamond ni kama baba yangu. Kuna kitu ambacho labda sijui, labda kama labda wewe unakichukuliaje hichi kitu Dimtei. Kuna tofauti kati ya kwenda kumfundisha mtu kuvua samaki na kumletea samaki ale.
Yeah.
Sasa huyu mtu mimi naweza nakubali kabisa, naamini kabisa kwamba Harmonize kafundisha kwenda kuvua samaki, kwamba bwana hata soko la kwenda kuchukulia samaki analijua. Hapa nitaenda kununua kwa 500, hapa 200, hapa 300, lakini tofauti na yule mtu mwingine anakuletea bwana chukua samaki ukula, chukua, nimekuletea samaki, nimekuletea samaki.
Yaani unajua, ngoja kwanza mimi niongee kitu kimoja, sawa. Diamond nisemeje, alimbrandi Harmonize kikubwa mno mpaka ikafika kipindi, sawa, akajisahau.
Yaani kwamba alishajiwekea kwamba mimi Harmonize huyu ni wa kwangu wa hapa hapa, hamna kitu kingine.
Ndio, alishajiweka kwamba huyu basi hamna kitu kingine kitaweza kutokea.
Kwa mimi hata mimi leo nikisema mziki wangu bwana, basi mimi naamini nitakuwa namtuma.
Na watu ambao wanafanya kazi.
Yaani ilifika kipindi sasa Diamond inabidi amtume Harmonize. Bwana nenda, hebu nenda Nigeria.
Ndio. Kafanya hivi.
Kakutane, nenda kakutane na Yemi Alade pale. Kuna issue fulani mtaongea. Umeona?
Ni kweli.
Yaani kaza kwake yeye alikuwa anafika kipindi anamtuma Harmonize kwa niaba ya Diamond, kwa niaba ya boss.
Anafanya Harmonize kwa niaba ya boss. Ndio.
Sawa. Sasa hii ndio imekuja kuleta matunda haya ambayo sasa hivi tunayoyaona.
Matunda haya ambayo kwamba sasa kwa nini mimi mwenyewe nisikajitegemee mwenyewe?
Kwa nini mimi nisifanye? Na mtoto kutoka kwa baba kwenda kujitegemea kimaisha ni fresh.
Mimi naona ni jambo zuri, ni si kwamba labda kero, yani ni jambo zuri kabisa kwa sababu najua kabisa huyu atanipunguzia vitu.
Lakini je, anavotoka vipi wale ambao wapo naye wanalichukuliaje?
Wapo pale. Na ndo hiyo inakuwa changamoto sasa, na ndo adhabu ambayo mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba anaipata, kwa sababu ukiangalia juzi juzi tu hapa ameachia ngoma yake aliyomshirikisha Eddy Kenzo.
Eddy Kenzo.
Inasemekana kama yeye kashirikishwa.
Na nyimbo ni Harmonize.
Inasemekana kashirikishwa yeye nani, Harmonize.
Nani?
Nyimbo ya Eddy Kenzo, lakini kashirikishwa Harmonize. Lakini mimi naamini ile ngoma itakuwa lazima tu ni ya nani? Ni ya Harmonize kwa sababu imewekwa kwenye account ya Harmonize.
Ile nyimbo sawa. Ile nyimbo ni Harmonize ambayo audio alitoa na Jose Chameleone. So unazungumzia ina bana.
Inabana ndio.
Alitoa na Jose Chameleone ambao ni audio. Kwenye video akamweka Eddy Kenzo ambao
Kwa hiyo ile sauti tunaisikia ile ni ya Jose Chameleone.
yeye mwenyewe, yani alichokifanya imekuwa kama remix kwamba audio nimefanya na Chameleone ila kwenye video anasimama Eddy Kenzo.
Okay. Video anasimama huyu Eddy Kenzo. Bwana, kwa hiyo
Lakini ni nyimbo, lakini yani kaifanya kama remix, lakini hajaiweka kwamba ifahamike ni remix.
ndio kwa sababu ya kwanza hatujaisikia.
Ya kwa ipo imeshatoka.
Haya sasa. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi, na ukiangalia sasa kwenye hiyo hapo tunazungumzia kwamba labda adhabu ambayo anaipata ni ukiangalia hiyo kazi ameitoa, hakuna msanii yeyote wa WCB ambaye ameweza kumsupport Harmonize.
Umeona? Ukija
Yaani hata kwenye peji kwamba ngoma imetoka ya fulani ya Harmonize akimshirikisha labda Eddy Kenzo au aliyoshirikishwa na Eddy Kenzo haijapostiwa hata kidogo kwenye peji yoyote ile, ukiachana na media, Wasafi Media.
yani sio hiyo tu. Hata nyimbo kadhaa za hapa nyuma
Ndio, hakuna alichofanyiwa.
hakuna alichofanyiwa.
Hata alizotoa na Q-Chief.
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua hili swala la Harmonize kujitoa ni swala ambalo nahisi yapo mambo ambayo yanayoendelea yeye yanamkera.
Kimya kimya, sisi hatuyajui. Harmonize.
Yanamkera. Yaani yapo mambo ambayo yanayoendelea yanamkera. Nakupa mfano. Wakati wanatoa Kainama, ile nyimbo Diamond alikuwa hausiki. Kolabo na Burna Boy katafuta mwenyewe Harmonize. Yaani kila kitu ni Harmonize, kahangaika yeye.
Kahangaikia yeye mwenyewe.
Ila sasa hii ni management. Unapofanya kitu lazima ulete.
Ulete kitu unachokifanya pa unataka kufanya.
Imeletwa ile ngoma, Diamond ndo anasikia, Burna Boy, mdogo wangu na mimi nimo.
Na mimi nimo.
Umeona? Mdogo wangu na mimi nimo. Akaforce ile nyimbo aifanye, awepo.
Awepo na yeye.
Sawa.
Ndio.
Matokeo yake kwamba kamfunika nani? Harmonize.
Harmonize
Burna Boy kamfunika Harmonize, Harmonize kamfunika Harmonize. Ni kitu ambacho Harmonize yeye alikuwa akitaki. Ni kitu ambacho yeye alikuwa anatafuta, anatafuta brand ya kwake yeye.
alishajua atengeneze fan base ya kwake na watu wengine huko.
Umeona? Atafute ya kwake yeye kama yeye. Kwa kuna vitu vidogo kama hivyo, ni vitu ambavyo kikweli hata mimi ingenikera.
Vitakukera tu kwamba yani mimi nimehangaika alafu
Na ndo maana hata kwenye video, kwenye ile video vipande ambavyo yupo Diamond, sawa, ni vipande ambavyo kashuti yeye mwenyewe.
Hajahusishwa na mtu mwingine yoyote.
Hajahusishwa na mtu, kashuti kamaliza kawapa kina Keni, hivi vipande hivyo viekeni.
Wale kina Keni wana edit.
Sio kwamba eti walikuwa wote Harmonize sijui nani bana vipande vya Burna Boy wameshuti Nigeria.
Twende location wenyewe na Nigeria
Walivyokuja huku Diamond akashuti vipande vya vile, ndio maana unaona kwenye ile video ana vipande yuko peke yake.
vyake. Hayupo video ya, yani wote hawapo yani.
Ya hawapo. Ni kwamba vyote vile Diamond alikuwa kafosi.
Ana force.
Kwa kitu kama hicho unakuta yeye kakaa, Harmonize halali yuko Nigeria anahangaika. Sawa, anatafuta collab. Huyu anakuja anambia bwana bwana mimi nimo.
Kilaini tu yani. Mi babako mi nimesema.
Mimi nimo.
Na kama ni babako, yani vitu vya kawaida lazima mgombane tu. Hata baba mzazi lazima ugombane naye.
Umeona, ni vitu ambavyo kiukweli vinakera. Na hii sasa inakuja kupelekea Harmonize anahitaji atoke kwa sababu
Ana uwezo wa kutafuta samaki.
ana kolabo na Burna Boy nyingine haijatoka. Hiyo ipo. Sasa vitu kama vile ana kolabo na Fino. Sawa?
Yeah.
Ana kolabo na Fino.
Na hiyo tayari nafikiri ipo kwenye albamu ya Fino ile.
Ipo kwenye album ya sasa vitu kama vile unapokuja kuvileta kwenye management, anakuja mtu anadandia bwana na hii mimi nimo.
Vinaleta uchachu kidogo.
Umeona? Lakini wakati unatafuta, alikuwa anatafuta kimpango wake.
Wanakuangalia tu, wanakutazama.
Na hivyo vitu ndo unakuja kukuta kwamba Rich Mavoko anaambiwa Mavoko njoo muandikie Queen Darleen nyimbo. Kwa biashara gani blaza?
Tatizo hili.
Sasa sisi si familia. Jamaa hizi ni biashara.
Ai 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 ai.
Sawa?
Umeona?
Muandikie Queen Darleen nyimbo.
Kwa hiyo Queen Darleen hawezi kuandika yeye.
Anaandikiwa, nisikilize sasa choko akifanya Mavoko. Anaandika nyimbo, anaimba, anamwambia Queen Darleen haya, nyimbo ishaisha tayari, anamwambia haya, fatisha mimi nilichokiimba ndo wewe uimbe. Yaani kwamba aandike, aingize, aimbe, kila kitu, alafu yeye ndo aje aingizie.
Aimbi, yani atafute toni zake sijui kaeje, yeye ndo anahangaikia. Afanye tu mteremko.
Kama vile alivyofanya kwenye Lulu Diva. Umeona ile nyimbo kwenye nyimbo alimba na Lulu Diva.
Luludiva ya Rich Mavoko. Kwa naye alipiga yote.
Yote akaimba Mavoko. Alafu kwenye vipande akaambia sasa sikiliza.
Alafu kwenye vipande vyako nirudie.
Kwenye vipande vyako ingizia sauti. Ndivyo ilivyo inavyofanyika. Sawa. Kwa vitu kama vile unakuta mtu msanii unachoka.
Kwa hiyo ya kweli lazima uchoke.
Ni vitu ambavyo vipo, watu ambao vitu ambavyo havifahamu vipo chini vinakera. Yaani hata ingekuwa ni mimi.
Ah, kweli bwana, isi nahisi
Sawa, vinakera. Kwa nyinyi mpo chini, nyinyi mkae mumwandikie Diamond nyimbo, yeye akija aingize, yeye anapanda, nyinyi mnabaki.
aingize chini kama kawaida.
Hey, ndo kitu ambacho Harmonize hicho hakitaki.
Na si ajabu basi Harmonize kaandika nyimbo nyingi sana kwa watu walio pale WCB. Yaani ikiwezekana hata baadhi ya nyimbo za bosi wao mwenyewe kaandika, za Queen Darleen kaandika.
Hey, yani ndivyo, yani ndo vitu ambavyo viko pale, lakini ukiuliza unaambiwa si ni familia.
Vinafanyika. Sisi ni familia.
Sasa kweli familia yeye kalala, mimi nimekesha studio.
Tunatunzana. Nahangaika
Sasa ni vitu ambavyo vinakera. Kwa hiyo unakuja kukuta msanii anaona sasa ya nini kwamba mimi vitu vyenyewe naweza kuvifanya, kwa nini nisitoke?
Vinachosha.
Umeona?
Ni vitu vinakela mtazamaji.
Sasa tunakuja. Hiyo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, sawa? Vitu vingine ambavyo vinavokera katika happy birthday
Ya Harmonize.
ya mama yake Diamond na mke wake Diamond ile Tanasha. Harmonize aliitwa, njoo uimbe, hakupanda.
Kwa nini labda?
Yeah?
Kwa nini?
Kashakuwa mkubwa, huwezi ukaniita mimi sehemu tu kwa sababu ni birthday yako we blaza, kaka mkubwa.
Sisi familia, lakini
Ndio vivyo unakuja sasa, umeona jibu lako, unarudi kule kule sasa bwana, familia ni biashara.
sisi familia. Ndio, sisi ni familia.
Nyinyi nawaingizia hela.
Mbona
Bwana Harmonize njoo uimbe, kimya.
Kwa hiyo aliitwa pale mbele pale
Hajasimama. Aliitwa akakataa. Achana na hiyo kwenye baby shower ya Tanasha.
ya Tanasha ile.
Aliitwa Harmonize, bwana vipi njoo uimbe.
Lakini ile si hakuonekana kabisa pale Harmonize, hakuenda kabisa.
Aliko Harmonize alienda bro. Alifika pale kaangalia na masuala kwanza kuimba imba, akaambia wanaleta mapicha gani? Akaondoka. Yaani kwamba tayari kwamba kuna vitu kama vile vinakuwa dharau.
Vinakela, vinaleta dharau kwamba
Sasa kama leo hii unamuimbisha pale kwenye birthday ya Harmonize ni msanii mkubwa.
anaimba eti birthday ya kweli.
Unapokuwa unamuimbisha pale pana watu wengi. Kesho ana show, mimi nitaenda.
Mbona kashazoea namuona sehemu fulani anaimba anafanya hiki.
Mimi nishamzoea yule.
Kwa ndo hizo tayari ndo hizo vitu ambavyo vinachangia.
Ni vitu ambavyo vinakera. Lakini sasa turudi, yeye mbona haimbi? Birthday ni ya mama yake. Kati ya Harmonize na Diamond naye anatakiwa aimbe.
Aimbe blaza.
Kwa nini yeye hakuimba? Kwani yeye hajui kwamba anajaribia? Ni vitu ambavyo vinavokera. Kwa hiyo ni lazima utatoka. Kwa hiyo unakuja kukuta sasa hivi wanaona huyu sisi hamna mtu kumposti. Na hiyo ni chuki.
Na ndio hiyo adhabu hiyo ni chuki kweli, kwa sababu hata msanii yoyote alipo pale, sidhani kama eti kwamba yeye atazuiwa kwamba usiposti au usifanye hiki, ila kwa sababu ni familia, bwana mimi adui yangu ni fulani, kwa hiyo na nyinyi msifanye naye kazi. Si ndio manake adui baba yako ni adui yako.
Msifanye naye kazi. Huo Uswahili. Huo Uswahili. Kwa sababu kwa nataka kuniambia WCB hawaposti nyimbo ya mtu mwingine tofauti.
Na ndio ilivyo sasa. Wanaposti, lakini sasa hao wengine sio maadui ya baba zake au baba yake.
Sasa huo ni Uswahili.
Na ndio maisha jinsi yanavyoenda mpaka sasa hivi. Kwa hiyo adhabu hiyo ninahisi itapita tu kwa Harmonize na ni kitu cha kawaida.
Na tuseme tu ukweli kwamba sasa hivi, yani kwa sasa hivi kwa hichi kipindi ambacho
Yeah.
Harmonize ya Diamond.
Diamond yuko busy na hizo sijui na Wasafi Festival na nini, kipindi cha ambacho hajatoa nyimbo nyingi hapa kati, anasema alikuwa anafuatilia masuala ya media nini, sawa.
Yeah.
Na mnukuu mwenyewe aliwahi kuulizwa na mmoja kati ya mtangazaji, akaambiwa bwana wewe sasa hivi uko busy, sawa,
Yeah.
unazungumziaje swala la sasa hivi kuona wakina Wizkid wanakuzidi kwenye tuzo, Davido kwa sana, Chris Brown kina nani, umeona?
Wanakuzidi kwenye tuzo, wanamuziki wanatoa nyimbo nyingi nzuri.
Akasema yeye mwenyewe akasema kiukweli kwa sasa hivi wameniacha mbali, tena wameniacha mbali kweli kweli, na mimi kurudi tena katika ile njia inabidi nitoe nyimbo nijipange upya tena nijipange kweli kweli.
Nijipange upya.
Sasa wakati yeye anajipanga kugombana na akina kule, Harmonize kila siku ndiko anakwenda yeye kushinda.
Dogo. Ndo anapiga ngoma tu, anaachia.
Kila siku yuko boda, leo yuko Nigeria, kesho yuko Ghana, kesho yuko South, kesho yuko wapi.
Niko boda. Mara Sauzi, wapi?
Sasa kule anachoenda yeye anajitengenezea brand ya kwake yeye kwamba watu wote wasanii wa kule sasa hivi wamjue, wamzoee, yani kwamba ndo tayari wameshamuona, huyu Tanzania huyu ndo huyu, yani kwamba yeye anachokifanya anatumia kile kipindi ambacho Diamond ipo kimya, yeye anajisafisha, anakata kwamba anajitengeneza kwamba sasa hivi hamna Diamond, ni mimi.
Wamjue, wamtambue, alafu wafanye nao kazi. Yeah. Yeye ndo anakata mbuga. Ni mimi. Na ni kweli ndio kinachofanyika.
Angekuwa Diamond mngemuona ni mimi, sawa. Ndio maana sasa hivi inapotokea show za Afrika zinazohitajika wasanii, Harmonize yupo, na anapofanya show watu wanashangilia kwa sababu tayari wameshaanza kumjua,
Yupo. Na lazima tunyomi. Wameshamjua, yani sio kwa wameshaanza.
wameshamjua.
Wameshamjua. Sehemu gani aenda akafanye show afu na watu watatu.
Sasa inapotokea sasa leo hii bwana sikiliza, Diamond njoo tuna show Ghana, Diamond Harmonize wanakutanishwa jukwaa moja.
Diamond njoo.
Ndugu yangu, una achana na makelele, unamuua Diamond kimziki.
Makelele atakaotoka wapi? Na ni kweli.
Kwa sababu kwa kipindi hiki Diamond hajatoa nyimbo, Harmonize huko ndiko anakoshinda, yuko busy na huko watu kule sasa wanamwangalia yeye, unamuua kimziki.
Ndio yuko busy sana na huko.
Na nikikupa evidence ya hiyo kwenye show ambayo ile sijui Africa nini sijui kunaitwa ambayo ilifanyika Marekani, ambayo Harmonize alikosa visa, blaza, ile ni mipango.
Ambaye alikosa visa. Dogo siende huko, yani ni kumsitisha.
Ile ni mipango. Nisikiliza, Harmonize sawa, kimwili hayupo WCB, kimkataba
WCB. Yupo WCB.
kule anakwenda kufanya show, hela na ulipo naingia wapi?
WCB.
Visa wanaosimamia kina nani?
WCB.
Anakosaje visa? Kafika mpaka pale, sio kwamba hakuenda ye, mpaka anatoka huku anajua mimi visa yangu imeshatumwa, mpaka yeye anafika pale, baba ana bwana wewe unaenda wapi bana?
Imeshatumwa.
Mimi visa yangu ishatumwa, mimi msanii kweli, watu wamwangalia kweli, wewe msanii ushakuja sana huku sasa bwana mwangalieni visa yake bwana, visa huku blaza, huku hamna.
Naenda sehemu fulani. Ndio. Ipo. Kumbe ni mipango tu kwa sababu management ndio hivyo.
Akaona visa hamna vipi? Inabidi sasa apige simu huku bwana, huko via ambia bwana, sisi tumefuatilia bwana mambo tatizo tumechelewa, kwa hiyo imepatikana moja tu ya Diamond na Densa.
Bwana vipi? Imekuwa tatizo.
Yaani Densa afu yeye akose.
Amepata ila mwimbaji amekosa.
Umeona?
Kwa hiyo kweli kabisa ni vitu ambavyo vinakela.
Kwa hiyo sio kwamba yeye hakuenda, alifika mpaka pale kabisa, ndege kashuka kuingia, visa haijatumwa.
Bwana itabidi ageuzie pale pale, yani
Wakaambia yeye, sikiliza, chukua mabegi yako.
rudi panda ndege ile pale.
Chukua mabegi yako na mkeo, kaeni pale, subirini ndege mrudi.
Subiri ndege.
Umeona?
Ya, ni vitu vinaumiza kichwa sana. Kwa hiyo
Lakini hapo hapo alipotoka hapo akapata show Uingereza.
hapo hapo.
Akapata show Uingereza, akaenda akafanya siku mbili kama tatu hivi, akaenda akafanya show Uingereza.
Bwana. Ya, ni kweli alifanya Uingereza.
Unakumbuka alifanya Uingereza, na angalia influence ya watu ambao walimpokea Uingereza ni kubwa mno.
Waliompokea kule ni kubwa.
Umeona, alijaza ukumbi, watu kila mtu anamshangilia Harmonize. Sawa. Kwa hiyo ina maana yeye kakosa visa kwenda USA, kapata visa ya Uingereza ambao anaenda kufanyia mwenyewe, ila ile ambayo imeandaliwa kule
USA, ila huku Uingereza. Yupo na bosi wake amekosa visa.
amekosa visa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya makusudi. Sasa mtu kama yule unapomletea vitu kama vile, unazidi kumtia sumu.
Kumtengeneza, kumchachisha zaidi.
Sawa, turudi kwa wale ambao waliobaki. Wanachukuliaje hilo swala? Unawatisha, unawajenga au unawaharibu?
Au na wafanyaje? Ya, ni kweli kwa waliopo huko kwenye lebo yake sasa. Ina maana na wao wanaanza kukaa kichwa chini, miguu juu, mara mkono upo kule, yani hawaeleweki na wenyewe wanakaa sasa hii tunakuelekea sasa tupo nyumbani lakini shida.
Ndio kinachofuata. Kwa hiyo usishangae ukasikia mwingine naye
Mwingine akajitokeza nataka mkataba na nini terminate mkataba.
niondoke. Ndio kinachofuata.
Bwana, ni vitu vinakera sana. Mtazamaji, kama una maoni yoyote Unaweza ukatoa kwenye comment hapo ili tuwekane sawa katika hili. Ila mimi na imani kwamba adhabu anayoipata Harmonize itaisha tu, ni kwa muda. Nahisi hata yote yatapita kama alivyopita Mavoko, yamepita, anaendelea na mziki wake kwa maana anafanya hela anayoipata anaingiza kwake mwenyewe. Mtazamaji, toa maoni yako. Dimtei, una lolote lingine?
Naam. Mimi kikubwa tu ni kwamba wasisahau kusubscribe, waeke comment kuhusiana na hili. Ya, unajua kuna kitu kingine samahani nimesahau. Pia hata kujitoa kwake naye mwenyewe pia kuna faida na hasara.
Na sala zake. Yes.
Alichokifanya kagawa watu. Unajua kuna mashabiki wa aina tatu. Kuna mashabiki wale kindaki ndaki, yani wao huambii kitu WCB.
WCB
Yani kuna mashabiki, mfano kuna mashabiki ambao wanaipenda Yanga, yani hata ione Yanga hapo inaoga matope.
inafungwa, inafanyaje?
Yani yeye umwambii kitu, hata kwa mimi ya kwangu, kwa na mimi ya kwangu Yanga, lakini mimi Yanga.
Anakwambia hiyo ndo timu yangu. Bwana.
Kuna mashabiki ambao wako WCB, yani wao automatically mimi ni WCB, sawa?
Damu yao, mwili wao wote kichanja WCB tu.
Hao wapo. Kuna wale ambao ni mashabiki, ni mashabiki ambao wana hata wewe hata mimi sasa hivi nikienda WCB napata mashabiki, kwa sababu kuna wale mashabiki ambao sasa wao wanaipenda WCB.
Wanaangalia mziki mzuri tu. WCB
Mtu ugeni ukishakuwa tu WCB wao wanakukubali.
tayari anakubali.
Yule yuko WCB. Kuna mashabiki wa Diamond ambao wanawasapoti hawa wengine kwa sababu ya Diamond. Sawa. Alafu kuna wale sasa wale wengine ambao wanamsapoti mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo alichokifanya Harmonize, wale mashabiki ambao wale kindaki ndaki WCB waambii kitu, wale brother wale wamebaki.
Yeah, wale amewakosa wale.
Wale wamebaki.
Wamebaki
Kuna wale ambao wanamsupport Diamond, wanakusupport kwa sababu upo karibu na Diamond.
na Diamond.
Sawa. Wale brother wamebaki.
Bwana.
Yeye aliondoka nao wa yeye,
Ni wale wa yeye kwa kumkubali yeye na wanaokubali mziki mzuri yani.
wanaomkubali yeye. Sasa wale wanaomkubali yeye ndio leo hii ukiingia YouTube yake unakuta yeye video ina views 300,000, 500,000, lakini mwanzo alikuwa akieka.
Ndio hao nawakuta. Yeah. Ngoma hiyo trending kama zote, milioni kama zote.
Sasa hivi unakutana 500,000. Kwa pia hata kwake yeye pia upande wake pia mwenyewe inamwathiri.
Inamwathiri kwa kiasi fulani ya sure.
Kwa hiyo ndo maana sasa hivi anaona kabisa mimi hapa huko kibongo bongo.
Acha nitengenezee tu mwenyewe tu yeye.
Ngoja mimi nivuke boda.
Nivuke boda nikatengeneze wa huku na boda kweli.
Adili na boda. Huku kibongo bongo wale mashabiki ambao walikuwa wanaona yeye wengi wanamshangilia na nini, wale ni mashabiki wa Diamond na wa WCB.
Sawa. Wa hapa WCB. Kweli kabisa.
Umeona? Na wale wakitaka kukuharibia wanakuharibia kweli.
Ni dakika 0 tu.
Kwa hiyo anachokifanya, ukisema upambane bongo unachemka.
Ukisema upambane bongo uwezi. Utachemka.
Kwa hiyo mwacha adili huko huko.
Na mbele.
Ana uko mbele. Sasa wakati huyu naye baba yake anajipanga yeye kwenda huko, yeye mwenzie kashapasua.
Aende kule tayari dogo yupo kule. Bwana, hiyo kitu ni kweli kabisa. Ya, basi nilikuwa na Dintei hapa na naweza nikasema madini aliyotoka hapa ni mengi sana kwa sababu kinachoendelea ni kikubwa na hakieleweki, kinaleta tafulani wakati mwingine. Mtazamaji, toa maoni yako kuhusiana na hiki kitu kilichokuwa kinachoendelea hapo WCB, na unaweza ukashare chochote na sisi hapa. Ulikuwa na mimi Msadati. Bye bye.